Ya makundi baada ya kuondoa Al Ahly Tripoli ya Libya.
Kwa upande wa Simba, of course, Simba ni giant.
Ndio.
Na hiyo inabidi tuweke wazi.
Licha ya ushindi, ndio, licha ya ushindi mashabiki bwana wakadai goli lao,
Simba ni giant katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa maana ukanda wa CECAFA, Simba ni top. Kila timu ambayo inakutana na Simba sasa hivi inawaza mara mbili, naingiaje? Nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Wako vizuri kweli kweli.
hasa anapokuwa katika dimba la Benjamin Mkapa na michuano ya kimataifa.
Benjamin Mkapa wamecement ubora wao, wameweka mark, weka ramani pale. Unaweza ukawa na consistency alafu ukaiharibu, lakini Simba wame maintain consistency yao ya kwenda robo finali. Giant sio yule unaingia leo na kutolewa leo. Giant hafi mpaka dakika ya mwisho, yaani kama Sterling bana. Sterling akifa movie inaisha haraka, huja enjoy utamu wa movie. Sterling lazima amalize movie. Hao ndio Simba hao.
Ndio,
Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu ngumu sana ambazo Simba alipewa mtihani mgumu, pengine kuliko hata hao Young Africans dhidi ya CBE. Sababu ukiangalia mtihani wa Al Ahly Tripoli, bajeti tu ya timu ile, wachezaji walioongezwa kwa ajili ya kukabiliana na Simba ni wachezaji wenye viwango vikubwa kweli kweli. Uangalia Mabululu wamemchukua kwa bilioni 4 kwa ajili ya Simba yule. Wanakutana na Simba, jamaa wanaenda kumvua pale Al Ittihad Alexandria pale Misri kwa ajili ya kwenda kupambana na mnyama. Wanajua ubora na namna ambavyo Simba ameseti standard yake. Wana watu kweli kweli pale.
ndio,
Unaelewa vizuri. Lakini mwisho wa siku walienda kuwaonyesha namna gani ambavyo home ground advantage inapaswa kutumika. Wao walishindwa katika dimba lao Al Ahly National Stadium Tripoli pale Libya, lakini walikuja kuonyeshwa na mnyama namna gani ambavyo unapokuwa nyumbani unapaswa kutumia vyema uwanja wako kutokana na support ya mashabiki na wadau mbalimbali. Lakini Simba ukiangalia ilijirudia kama ile Nkana Red Devils, kwa sababu Simba aliruhusu bao Mabululu. Ni makosa yaliyofanyika pale, beki ya Simba ilikata Abdulrazak Hamza na Che Malone. Malone akagusa kwa kichwa akampoteza kabisa maboya goalkeeper Musa Kamara. Musa Kamara angeweza kufanya lolote, lakini alipoteza pale na Che Malone. Mabululu anafika anaweka mpira kambani, alafu anashangilia staili ya ayaya. Hiyo nitakuja kuambia kesho hiyo, kwa nini alishangilia vile. Naelewa vizuri eh? Ndo akawachokoza.
ndio.
Nilikwambia Fadlu Davids hajaonyesha mbinu zake,
Aliweka akiba
aliweka akiba ya kutosha na haja display kabisa mbinu zake kule Libya kule. Alikuwa na mbinu yake moja tu ya low block, tukae chini alafu tuache waje, alafu sisi tunashambulia, tunaweka mtu mmoja mbele, tunarusha kule manati, tunarusha manati kwa mtu mmoja tu. Lakini kwa siku ya jana ndo akaonyesha yeye ni nani, master wa mbinu kweli kweli, kama Pep Guardiola. Akamwambia haya njoeni, wakaanza mipishano. Jana uliona wao ndo walikaa nyuma jana wale. Kuna muda ikabidi sasa watoke nyuma waende, waliweka mmoja tu Mabululu na mipira ilikuwa ifiki. Ikifika watu wamemaliza, Dibra Fernandez anaenda kukata mianya, kata mirija kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kile nilichokiona ni ubora wa Fadlu Davids, kocha huyu kijana ambaye amekuja kuinput mbinu zake na zimeingia kwa wachezaji, na sasa tunaona wachezaji wanaenjoy kucheza mpira. Kila mmoja anatimiza majukumu yake katika eneo lake la ulinzi, akianza na goalkeeper Musa Kamara Pin Pin ambaye sasa hivi wanamuita nani bwana?
Spider.
Spider. Alafu fullback ya kulia Shomari kama kawaida, alafu Zimbwe pale mabeki wa kati ndio namuona mtaalamu Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondo.
Ndio,
Pale juu Kagoma anaendelea kuaminiwa na akafanya kazi yake vizuri sana. Amezima kweli kweli katika eneo lake la kiungo jana, amemwaga sana jasho ingawa baadaye aliumia, lakini unamuona Dibra Fernandez kazi aliyoifanya pia pale katikati ya uwanja. Maana sahihi na maana halisi ya mchezaji kuifia timu ndo ile ya Yusuf Kagoma na Dibra Fernandez Mavambo. Hawa watu wanapambana kwa ajili ya Simba, wanapambana kwa ajili ya kutengeneza rekodi mpya. Nilipenda kitu tuliongea hapa kabla ya mechi, tukasema kocha inabidi amwanzishe Balua nje na Mutale.
ndio.
Lakini
Na hicho ndicho nilikuwa nataka nikwambie David Pasco, kwamba barua ilimfikia barua na amekujibu.
Amenijibu Balua kwa sababu aliwekwa nje kwa ajili ya kwenda kujirekebisha.
Ndio
Maneno haya yanafika, wanasikiliza sasa hivi, wanasikiliza Friji Bovu sasa hivi. Lakini unaona alianzishwa bench, baadaye anakuja kuingia akafanya balaa, anatoka mbali kweli kweli. Wako wako watatu kwa mmoja, 3 against 1. Akiangalia pembeni Ateba huyo hapa anachungulia, afu ni yeye tu aweke ule mpira. Akaona hamba naweza kufunga, akamtikisa kipa akaweka mpira kambani. Asingefunga watu wangelalaumu kweli kweli.
Kabisa, kwa sababu walikuwa kuna wenzako wawili hapa, unaweza ukapiga pass ukachagua wapi upeleke.
Ateba yuko hapa kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Jana Balua amekuja akaprove, akaonyesha watu kwamba yes, inatakiwa kuwa hivi, na ukiwekwa benchi unatakiwa uonyeshe kweli kweli. Unaona Kibu Dennis jana amepewa nafasi ya kwanza. Tuliongea hapa tukasema inabidi Kibu aanze kuaminiwa. Ameonyesha kazi yake na ameanza kurejea Norway, ameanza kufanya balaa zito. Jana alikuwa na determination, anakimbia katikati ya watu, anapita, anapigwa kiatu, inatokea foul, free kick ndio hizo. Yan Chalea huwa anapoteza ubora sana kupiga free kick zake zile. Lakini goli alilofunga Kibu Dennis ni goli la viwango kweli kweli. Goli ambalo lilienda kuanza kuwapa Simba matumaini. Kumbuka walifungwa, walitanguliwa, wao wanakuja kusawazisha, na mara baada ya hapo linafungwa goli lingine linakataliwa. Ndio hapo Edwin Balua anakuja na maliza mchezo. Kwa kwangu mimi naweza nikasema Simba wamekuwa bora kwenye siku bora na wameonyesha ubora wao, wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha ukomavu wao. Haijalishi kwamba ni wachezaji wa aina gani wapo, je, wanajenga timu au hawajengi, lakini mwisho wa siku wanashinda kwenye mechi ngumu kama ile Al Ahly Tripoli.
Mzee wa Friji Bovu leo kuzungumza hapa siku moja, ulisema kwamba moja katika mchezo wa kwanza ule zidi wa kule ugenini, ulisema kwamba kuna kitu wachezaji wa Simba wanakikosa ni ule uzoefu wa michuano.
Ndio.
Jana pia ulikiona katika dakika za mwanzo, ugeni ugeni ule.
Yes, niliona ugeni upo kwa sababu kwanza ni ile crowd ya mashabiki ile. Crowd ya mashabiki, ile crowd tu inawavuruga kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji wengi hawajazoea ile atmosphere ya Simba pale. Watu wametoka kule Mutondo, huyo Dibra Fernandez. Lakini Dibra kama vile alikuwepo Simba. Yan Chale Ahoua ametoka Stella Abidjan, kina ukijaribu kuangalia utamuona kina Okejepha Rivers, ingawa Rivers wameshacheza cheza, lakini hawana hii crowd ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Angalia mbele pale utamuona Ateba walau amepata hizo heka heka, ametoka Usma Alja kule, amekutana na hiyo heka heka. Unaelewa? Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wengi bado hajakutana. Hata huyo Kagoma ametoka Geita, amecheza Singida, huko kote alikuwa anacheza timu za kawaida, sio za chini hapa. Mid table. Amefika Simba ambao pia ina ile crowd ya mashabiki. Kwanza cha kwanza kinachoingiza hofu au inawapa hofu ni kwamba mashabiki wale watatuonaje? Ile heka heka za mashabiki jukwaani mpaka kuja kuzoea ile hali ilikuwa inabidi ichukue muda, lakini asilimia kubwa pia walishaionja hiyo, kwa sababu walicheza na Yanga walipata mashabiki wengi, wakacheza na APR wakapata mashabiki wengi, lakini hii ni michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Alafu wanacheza na Al Ahly Tripoli ambao wanafahamu uzani wao pia ni mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna hofu mbili kwamba kuna mashabiki tutawaambia nini, wanahitaji tusonge mbele, tusiwadondoshe. Kwa sababu Simba kudondokea hatua makundi tutaizalilisha na tutajizalilisha wenyewe. Alafu pili tunacheza na timu ya aina gani? Kwa hiyo ubaridi lazima uwepo. Lakini mwisho wa siku walikuja wakaonyesha ubora wao. Kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza kweli walikuwa wanacheza wanajitafuta. Mara baada ya kufungwa ndo wakarudi mchezoni, ukaona balaa walilofanya. Kwa hiyo kwangu mimi naweza sema Simba ni ile ile na inafanya ubora wake. Ateba,
Leonel Ateba ndio,
maana halisi ya namba 9 center forward, Lionel Christian Ateba, what a player. Mchezaji ambaye anajua kutumia nafasi, ana maguvu kweli kweli, anaweza kaondoka na wachezaji hata wawili, mabeki wawili na akawavuruga, akafunga. Goli alilolifunga ilikuwa goli zuri kweli kweli. Kwa mshambuliaji ambaye ni nyanya hawezi kufanya vitu kama vile. Yaani mshambuliaji laini laini.
na ule ulikuwa ni mpira ambao umepigwa back pass na mchezaji wa Tripoli,
Yes. Lakini mwamba yuko na beki bado akafunga goli. Mpaka sasa hivi linaulizwa goli lake lile la pili alilofunga, mpaka akavua shati.
limekuwa gumzo, ni goli au sio goli?
Imekuwa gumzo, iko wapi lile goli?
Watu wanajiuliza ni offside ama ilikuwa ni nini?
Naona uliza pia. Na wewe pia unauliza wewe.
Tunauliza kwako mzee wa Friji Bovu.
Jana Wakati ile goli linaenda kufungwa, unaelewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona tayari ile ni goli, kwa sababu ukijaribu kuangalia kabla mpira hujapigwa tayari mwamuzi alikuwa ameshajiandaa kuangalia lolote litakalotokea. Yaani mwamuzi alikuwa anajua hii kati hii, unaelewa?
Ndio.
Lakini wakati mpira unapigwa walikuwa onside, na ndio nimeshasema kwamba watu watakuja hapa kuleta uchambuzi ulioshiba, kwa sababu Jean Charles Ahoua wakati mpira unatupwa na Dibra Fernandes Mavambo, yeye alionekana amezidi bega, ile bega lake la kulia lile lilikuwa limezidi, sio? Wakati umetupwa kwake, na offside imeanza kutafsiriwa kwa Jean Charles Ahoua, sio Ateba. Wana mpira ulivyotupwa alikuwa anaona vizuri ni line 1 ambaye yeye tayari alikuwa anautazama mstari vizuri wa mabeki, lakini pia wa opponent ambaye ndio Jean Charles Ahoua kutokea Simba. Kwa wakati mpira unatupwa na Dibra Fernandes, bonge moja la pasi, tayari Jean Charles Ahoua alikuwa katika eneo la kuotea, kwa maana alikuwa ameshazidi bega lote, sawa. Wakati Ateba anakuja, Ateba alikuwa onside kabisa. Ateba yeye ndo alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Jean Charles Ahoua akampasia pasi, Ateba akafunga goli. Lakini lazima umsifie line 1, yeye alisimama kwenye msimamo wake kwamba hii ni offside. Offside haijatafsiriwa kwa Ateba, bali ilitafsiriwa kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni clear offside ambayo sio rahisi kuingamua kwa jicho lako la haraka haraka na jicho la kishabiki. Sio haraka sana kuweza kulingamua.
Kutokana na kasi ya move iliyokuwa,
Yes, huwezi. Yani hata mimi mara baada ya kurudia mara mbili mara tatu ndio nikaiona hiyo. Lakini mimi ndiye hadi nilikuwa miongoni mwa watu niliokuwa nasema waamuzi wamepepesa hapa. Unaelewa vizuri? Lakini ukijaribu kupitia vizuri marejeo na ukaangalia mstari namna ambavyo ulikuwa, utaona. Thierry Manzi, huyu ni kitasa cha mpingo kweli kweli. Nyota huyu ambaye pia acheza zamani kutokea Rwanda huko, alikuwa afanya kazi yake. Yeye alikuwa katika eneo ambalo alishamwacha Jean Charles Ahoua aotee, na tayari walishajua kabisa mwamba kaotea huyu. Walichokuwa wanasubiria ni maamuzi ya line 1 itakuwaje. Kwa hiyo aliotea ni Jean Charles Ahoua, sio Lionel Christian Ateba.
na kama singekuwa busara za mwamuzi, TL Manzi jana alikuwa anastahili kadi nyekundu.
Amefanya makosa na amefanya rafu, amecheza rafu nyingi sana. Naelewa vizuri kati
Alikuwa anastahili kadi nyekundu siku ya jana.
ya kabisa kabisa. Kwa hiyo Simba wamefanya kazi yao vizuri na wanaendelea kuonyesha ukubwa wao na ukomavu wao katika michuano hii, kwa sababu nakumbuka Nkana waliwafunga Simba goli moja na Walter Bwalya alifunga goli. Baada ya hapo Jonas Mkude akarudi, baadaye Meddie Kagere, alafu Clatous Chama akafunga jioni. Yaani ni copy and paste ile ya Nkana Devils. Unaelewa?
Ndio.
Tofauti tu ni kwamba Simba na Al Ahly Tripoli walitoka suluhu kule Libya, lakini Nkana Devils na Simba kule Kitwe Zambia, Nkana walishinda goli 2-1. Kwa hiyo wamekuja kwa Mkapa na wakatangulia, wakawa na aggregate 3-1. Mnyama alichokifanya akafanya balaa zito kweli kweli. Unaelewa eh?
Ndio.
Akafanya balaa zito kweli kweli, akaja akasawazisha Mkude, Kagere pamoja na Chuma Mwamba Lusaka bao la kisigino. Kwa hiyo mnyama anaendelea kudhihirisha kwamba kwenye michuano hii ni mkubwa na hataki kuwa mdogo, anataka kuendelea kuwa mkubwa, anataka kuendelea kufika mbali zaidi. Amechukua milioni 15 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na jana zilikabidhiwa katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba na Yanga zinaendelea kuwakilisha nchi katika michuano hii ya kimataifa na tunaendelea kufurahia kwa sababu tunaona ubora, lakini lazima credit kubwa iende kwa kocha Fadlu Davids. Amechukua timu ndani ya muda mfupi sana, ameweka mbinu zake, wachezaji wameclick, amewalisha wachezaji sumu, wachezaji wamekuwa wakali, wamekuwa pilipili, kila mchezaji anautaka mchezo. Yaani wachezaji wamekuwa wa moto kweli kweli, kama wamekula wamechachuka kweli kweli.
Wamechachuka.
Yaani wachezaji wameshaambiwa tunataka Simba mpya. Unaona hilo balaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hii Simba imepata eneo, maeneo yote yamekamilika. Save aliyoifanya ya mwisho
Dakika za 88 hivi kuelekea na 9,
Musa Kamara.
wakati Simba ikiwa mbele kwa magoli 2-1, na kama lingelikuwa ni goli huenda lingewavunja maini wachezaji.
Naomba hapa nifumbe macho wakati nikiwa naongea.
Ndio.
Alichokifanya Musa Pinpin Camara Ananikumbusha Gianluigi Donnarumma. Angefanya hivyo katika World Cup, lakini pia anakumbusha Gianluigi Buffon au Gigi Buffon. Zile save zile huzifanyi kama una mazoezi. Nisikilize kwa makini, nimefumba macho hapa.
Ndio.
Yaani zile save aliyoifanya ya mwisho Pinpin Musa Kamara huwezi kufanya kama una mazoezi, kama hujashiba kwenye mazoezi, kwa sababu lazima utategua nyonga.
Na ile ukitaka kuruka unaagana na nyonga.
Yani unagaa nyonga.
Na nyonga yenyewe ikubali kuagwa.
Alipangusa ya kwanza, akajua amemaliza kazi. Ikapigwa mpira ukaenda kama second ball, ikapigwa bonge moja la shuti, ikamkuta Mabululu kwenye eneo zuri kabisa. Mabululu anajiandaa kwenda kushangilia. Musa Pinpin Kamara anapanda juu, ukisikia air Kamara ndo ile sasa. Maana halisi ya air, huwezi ukaitwa air kama huwezi kufanya saves kama zile. Unajua ni saves ya hapa kwa hapa.
Ndio.
Yaani anakutazama hapa kwa hapa. Alafu sio kwamba alilengwa, ilipigwa wakati yeye alikuwa anadondokea upande wake wa kushoto, alafu mpira ukapigwa hapo juu yake, anaangalia, akafanya save. Akakaa chini akawa anaangalia mabeki wake, mliruhusu vipi mpaka yule mwamba anapiga akiwa free namna ile. Afanya save ya viwango vya dunia kabisa.
Na alikuwa ni Mabululu yule.
Inanikumbusha saves aliyofanya David Raya wa Arsenal bwana. Da! Sasa hii ya Musa Kamara inaingia kwenye vitabu na rekodi pia. Save bora inawezekana katika hatua hii ya makundi, kwenda hatua hii ya makundi iliyofanywa na goalkeeper wa Simba. Kwa hiyo anawapa darasa sasa hivi, anawapa somo magolkipa wengi. Sio goalkeeper ukiwa uwanjani wewe una save zile za mbali tu. Hata hizi za karibu una save vipi?
Ndio.
Unaibeba vipi timu mabegani? Ile ndo maana halisi ya kubeba timu mabegani au kunywa maji ya bendera.
Unaikokotaji timu. Sasa ndio David Pasco ukiwa unamalizia malizia.
Mwamba yuko vizuri. Ngoja bwana, wakati namalizia, ana footwork nzuri na anatamani, na sio kipa, kazi yako ni kusoma gazeti.
Ndio.
Kipa ni yule ambaye muda wote naye ana feel kucheza kama wachezaji wengine ndani ya uwanja, kama Diarra anavyofanya. Diarra juzi alikuwa anasogea hadi eneo la namba 6. Kaacha goli huko kaenda hadi juu kule.
Sasa hawaji na wafuata.
Na ana uwezo na ndio alikuwa anatengeneza mashambulizi kwa sababu yeye ndo anauona uwanja. Unaelewa? Sasa ndo Musa Pinpin Kamara. Diarra ana wakati mgumu kwa sababu ameletewa watu wanakuja sasa hivi wana ubora kuanzia footwork, timing, anticipation na namna ambavyo watu wanaweza kufanya save za maana kweli kweli. Alafu huyu jamaa ni mrefu, kwa hiyo ana faida nyingi sana. Msimu uliopita aliletewa nani? Aliletwa huyu mwamba Ley Matampi wa Coastal Union, akaenda akachukua tuzo. Sasa Musa Kamara ameongezeka. Simba walikuwa wanaruhusu magoli katika maeneo kama yale. Mfano angekuwa ni goalkeeper ambaye mchekea mchekea, Simba angetolewa katika eneo la goalkeeping kwa kutokana na ubora wake. Musa Kamara ndo ameweza kuwasaidia pia Simba kuweza kusonga. Amefanya kazi yake vizuri, sio kuwasaidia, amefanya kazi yake vizuri. And to me yule ndo alikuwa man of the match jana.
Ndio. Kwako wewe. Sio Leonel Ateba.
Hapana.
Ni kipa.
Kwa sababu amefanya saves ambazo zilikuwa za hatari na ametengeneza pia, kwa sababu hata hiyo namna ambavyo magoli ya Simba yanapatikana yanaanzia pia kwake.
Ndio.
Yeye ndo director wa mchezo.
Sasa jana mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika majira ya saa 1 jioni, ulipigwa mchezo kati ya Azam dhidi ya Coastal Union.
Kabla hujaenda na Azam. Nataka tumalize kabisa tuondoke. Hiyo tutaenda kuchambua baadaye.
Tumalize kabisa. Ndio bwana, wewe mzee wa friji bovu uliowatoa Azam kwenye nafasi ya kwanza na ya pili
Nani? Kwenye mbio. Unajua faida mimi kuwatoa?
jana.
Ngoja bwana.
Kijana, subiri subiri mzee wa friji bovu na kurudishia risiti ambazo nimezitunza.
Unajua faida
Jana kijana Nasoro Sadun amefanya kama alivyozoea kufanya bora. Kijiji anaweka wavuni.
nachokwambia, unajua kwa nini? Risiti umeshatoa eh? Of course, mimi kila nachokiongea na maana yake. Brother, mimi usipofanya vizuri sina haja ya kukaa hapa kuanza kukupa maua. Umefanya nini? Umeshtua nini? Yaani yale mimi ninayoyaongea ndo huwa yanawafikia watu, wanaamka. Sasa umeona Azam sasa hivi wameamka bwana. Wale pale shinda dhidi ya KMC goli nyingi. Nasoro Saadun amepewa nafasi anafaa balaa. Idi Nado amepewa nafasi anafaa balaa. Mpaka sasa hivi Nasoro Saadun ana magoli mawili bora ambayo akishindanishwa kwenye tuzo ya goli bora la msimu yanaingia kwenye kuanza kusema CBE ni timu ya hovyo. Yaani umeshashiba saa hiyo yani. Unaanza kuisema CBE ni timu mbovu. Hakuna timu mbovu iliyofanikiwa kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini watu wafahamu kwamba CBE hao ndo waliowatoa Sports Villa Club ya Uganda. Tena wanaenda kumpigia kwao Uganda, Wakaenda Abebe Stadium pale Ethiopia wakatoka sare. Sasa hao ni wabovu kivipi? Lakini imagine namna ambavyo waliwakamata Yanga kule Ethiopia. Yanga hawajafunga magoli mengi, namna ambavyo walikuwa wanapeleka pressure kwa Yanga kule Ethiopia. Haya, wameenda pale Unguja juzi, unakumbuka tu tunawapa kodi hapa CBE, na nikawaambia CBE ili wafanikiwe wasimruhusu Yanga acheze sana mpira, yani wakigusa tu hao wamefika. Waende ile man man battle, man to man, man to man, man to man battle, yani huachiwi nafasi ile, compactness, high pressing, tight marking, yani hivi.
Ndio. Wacheze kwa tahadhari.
Na tuliona hiyo. Na kwa wale walioshangazwa kama mimi na CBE ni kwamba CBE hawajaenda kucheza low block kwenye ile mechi, hawajakaa nyuma. Watu wakajua CBE watakaa nyuma we waweze kuwasubiria Yanga waje, lakini CBE na wao walifunguka, walikuwa wanatembea uwanjani na waliweza, kwa sababu Yanga wanakuja kupata bao la Mwamba wa Lusaka, si ndio? Kabla ya kwenda mapumziko ndo Yanga wanapata goli, yani wamewasubirisha hadi dakika 30 na kitu huko, ndo Yanga Afrika wanaenda kupata goli, sio? Baada ya Yanga kupata goli ndipo ambapo CBE wakaanza kuparanganyika, na wao wakataka wapishane sasa na Yanga waende kutafuta goli la kusawazisha
Ndio. Ndio. Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza David Pasco, CBE walikuwa wanacheza na walikuwa wanashambulia na walikuwa wanafika kwenye box la Yanga.
sana. Ni umaliziaji tulikuwa changamoto.
Umaliziaji tu na umakini pia ambao walikosa. Lakini baadaye meza ilipinduka. Walipindukia wapi?
Kipindi cha pili Gamondi akaja na kodi nyingine. Yaani Gamondi ana tabia kubadilishia upepo. Yaani ni vile mgonjwa anavyoumwa na dozi anayopewa ni kadiri ambavyo anaumwa mgonjwa. Sasa mgonjwa yule alikuwa anaumwa homa ambayo ni ya vipindi. Kipindi cha kwanza alikuwa na homa yake, kipindi cha pili alikuwa na homa yake. Kipindi cha pili akaletewa dozi kali kweli kweli. Mabadiliko akafanyika pale, nikaanza kuona watu wamenyanyuliwa. Ile tu ameingia kipindi cha pili, Yanga wanapata goli. Pale ndipo ambapo CBE wakaanza kujua sasa tume ya vagaa,
Tumeakanyaga
tume ya kanyaga, tume ya timba. Maka wananchi wakawa wanakuja hao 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 hao. Alafu cha kushangaza tuliongea hapa, wachezaji ambao wali underperform katika mechi iliyopita walikula mkeka. Kocha Gamondi akamweka Stephane Aziz Ki bench, akamweka Prince Mpumelelo Dube bench, akala mkeka pale.
bench
Akaanza na Clementino Mzize
ambaye alifunga,
ambaye alifunga, Mwamba wa Lusaka Chama Clatous, Chama ndo alifanya balaa zito, na Chama akaonyesha namna ambavyo playmaker anatakiwa kuwa. Akafunga goli kali kweli kweli, goli la mateso, mateso bila chuki. Yaani ni ile Chama ana tabia moja, anakutesa ndo anakufunga. Hajalishi unatazamwa na nani. Mchezaji labda anatazamwa na mkewe, yuko nyumbani angalia runinga, familia inamtazama, ukoo mzima kijijini kwao,
familia, ukoo, waweza kuta kipa ni msemaji wa mkoa ama ndo mshauri.
labda balozi wa nyumba kumi ndo anapinduliwa vile na Chama, alafu wewe unataka ukasuluhishe kesi yako kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa ndo anapinduliwa vile na Mwamba wa Lusaka. Hana huruma yule, hana huruma hata kidogo Mwamba wa Lusaka. Chama Clatous yuko pale juu kila wakati, anaonyesha viungo wa mpira hapa nchini namna gani ambavyo playmaker anatakiwa kuwa, kuhold tempo, kuchezesha timu, kupiga zile suitable passes, yani pasi swafi laini ambayo inafika, lakini pia kukupa mgagasiko wakati anataka kufunga. Huyo ndo Mwamba wa Lusaka. Chama Clatous anaendelea kubaki Chama yule yule. Chama ameenda kuji-upgrade. Chama alishajua mapungufu yake
Ameweka rekodi siku ya jana, goli 21.
21. Alishajua mapungufu yake kwamba ni kasi, na akiingia kwa Miguel Gamondi lazima inabidi awe na kasi. Ameenda kujifua zaidi. Chama sasa hivi anaenda chini kuchukua mipira. Ulikuwa unamuona?
Anajituma kweli kweli.
Anaenda kule chini anarudi.
Na hii huenda labda baada ya kuona kwamba katika kikosi cha Yanga hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba ya kudumu, kumemfanya Chama huyu kubadilika.
Ndio. Yaani Chama kubadilika sana kwa sababu ameona kila mchezaji ni mkali. Unajua alivyokuwa Simba, hii tu tuwaambie kwa faida ya watu.
Alipokuwa Simba Chama alikuwa ni tayari ndo godfather pale. Alafu mbaya zaidi ni kwamba
Ufaza ulimuingia,
wachezaji ambao walikuwa nao kipindi kile, hii miaka miwili mitatu, hawakuwa na ubora ambao Chama alikuwa anaendana nao. Unajua unapocheza na wachezaji ambao pengine wameshuka ubora, hawana viwango vile ambavyo unatakiwa kuwa na wewe, lazima utaonekana pia na wewe ubora wako umefanyaje?
umeshuka.
Umeshuka, na hata ule umuhimu wako kwenye klabu unaweza usionekane, kwa sababu kazi ya playmaker namba 10 ni kutoa assist, kwa maana lazima uongoze kwenye assist. Ndio vitu ambavyo Chama amezaliwa kuvifanya, lakini alikuwa anatoa pasi za mwisho, lakini mastrika wa Simba alikuwa hawafungi. Kwa hiyo alikuwa anamwangusha, na Chama naye anaonekana ni miongoni mwa wachezaji wa kawaida akiwa pale Simba, kwa sababu kwenye assist unampata Kipre Junior, unampata Aziz Ki, unampata Faisal, unampata Yao Kouassi, yani yeye umuoni. Unaelewa kwa nini mastrika walioko Simba walikuwa hawafungi? Ameenda Yanga ambayo ina watu kweli kweli. Eneo ambalo anacheza yeye yuko super magician Stephane Aziz Ki.
Na kipindi hicho unasikia tu pasi ya Chama inakwenda kwake Jobe, anakosa kweli kweli kule.
Anapaisha, anatungua mnazi pale Fred Kubla funga funga. Yaani hapo Chama ameshajipinda kweli kweli, anatoa pasi.
Pasi nzuri lakini anapiga hewa.
Fred Kubla mithili ya Yikpe. Yaani mara anakosa mpira, mara Jobe na hivyo. Kwa hiyo alikuwa anacheza na watu ambao walikuwa hawampi kile ambacho anakihitaji bora. Sasa amefika Yanga, amekuta watu wako vizuri. Ukimgusa Azizi moto, Pacome moto, Maxi moto, Chama anabidi afanye nini? Akajua yeye katika vitu vyote anachozidi wale wote ni brain. Atamzidi Aziz Ki brain, utulivu na brain ya boli anapofika nje ya 18. Atamzidi hivyo Pacome, atamzidi hivyo Max. Lakini kwenye kasi kazidiwa na hao wote. Anafanyaje? Anaenda kujiongeza mazoezini. Anakutafuta tu pumzi, fanya mazoezi ya kutosha. Leo yule pale juu amefanya balaa zito na ameweka rekodi katika wale wachezaji ambao wanashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi. Chama ni miongoni mwa wachezaji hao wa kufunga magoli mengi katika michuano ya CAF. Walikuwepo na kina Tresor Mputu, ambapo sasa hivi Mputu tayari shughuli yake imekwisha, alishatandika daruga muda. Chama Clatous ndio mchezaji anabaki active wa muda wote mwenye magoli mengi katika michuano ya CAF. Ana 21 magoli 21 na still mwamba bado yupo na anaendelea kucheza na bado hajapungua ubora, yuko pale pale, ataendelea kufunga sana. Chama inabidi aendelee kuwekewa ulinzi. Chama inabidi alipwe mapesa mengi. Chama inabidi aenjoy maisha, kwa sababu anaofanya mpira unaonekana kitu fulani rahisi kweli kweli, chepesi hivi.
Chepesi chepesi.
Jaribu wewe uone. Sasa kwa uchache sana nakuja kuangalia baadhi ya scenarios za kocha Miguel Gamondi. Aliwaweka wachezaji bench. Dube aliyokuwa anakosa magoli akamwambia kwamba bana, wewe anzia bench, utakaa bench uone kwanza kila Mzize anafanya nini. Nilichopenda Mzize ameenda kumjibu Dube kwamba unapopata nafasi moja kwenye michuano ya kimataifa unapaswa kuweka mpira kambani. Clement Mzize anapigiwa pasi nzuri sana na Max Nzengeli Mpia, anaenda anampindua kipa wa timu ya CBE alafu anafunga. Ananikumbusha enzi za kina Ronaldo de Lima. Ronaldo de Lima. De Lima alikuwa na lazima ampige chenga kwanza beki, kipa amekaaja anamuweka wa alafu anapeleka mpira kwenye nyavu. Huyo ndo Clementinho Mzize, mwamba kweli kweli huyo. Kijana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa. Ndio maana halisi kwa nini rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said amembakiza kwa nguvu kweli kweli pale kwenye kikosi.
Ndio.
Alikuwa anatakiwa na Wydad Casablanca bilioni 1.9, lakini mwamba amebaki pale. Kwa hiyo
Ndio.
nachojaribu kusema mimi ni kwamba Yanga wamejipata kweli kweli. Angalia Aziz Ki ametokea bench, ameambiwa kaa bench, kuna makosa mengi unafanya. Alivyoingia, goli alilolifunga, amefunga sana huko nyuma, lakini kwa siku za hivi karibuni Aziz Ki alikuwa anademadema, hafanyi vitu vizuri. Ameenda amefunga goli kali, hajashangilia, akaonyesha kwamba I am a king, I am MVP. Mwamba huyo akapiga bonge moja ya kamba afu akatulia zake. Anakuja kufunga goli la pili akashangilia. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Lakini Dube bado amekuja kipindi cha pili hajaonyesha kile ambacho kilikuwa kinatakiwa na kocha Gamondi.
Na kuna nafasi ameikosa tena ya wazi.
Kuna namna Inabidi
Anakosa umakini kwenye eneo la kumalizia.
apate wanasaikolojia haraka sana. Dube ameanza kuingiwa na ubaridi. Anasema mshambuliaji ukishakuwa na ukame wa magoli na ukishakuwa kwenye klabu kubwa alafu kisha ukakubali tu kuingiwa na hofu, utapotea. Hata ukiwa darasani, wewe umeshaambiwa tangu ukiwa kijijini huko, bado hujaingia kusoma olevo, unaambiwa hesabu ni ngumu. Yaani unaingia na hiyo mentality kabisa, hesabu ni ngumu. Yaani ukiingia shuleni huwezi hesabu, hutaiweza. Physics ni ngumu, lakini ukijengewa kwamba una uwezo wa kufanya chochote unaweza ukawa bora. Lakini anaanza kupoteza ubora wake, walioko pale wanafunga. Kwa hiyo lazima ashtuke kutoka usingizini. Dube inabidi ajue kwamba anacheza klabu kubwa ambayo inahitaji magoli mengi, na mbaya zaidi wanaopewa nafasi wanafunga. Kwa hiyo hiyo ni mbaya kwake. Huko Yan Baleke bado yuko juu jukwaani kule, hajapewa nafasi. Kwa hiyo ni muda anabidi apewe, lakini pia inabidi wakae naye chini, wampe cancel, wamcancel kidogo bwana. Wampe cancel bwana, wewe bwana, hapa uko Yanga, komaa komaa komaa. Lakini mwisho wa siku Yanga anafanikiwa kuibuka na ushindi msimu huu wakiwa na jumla ya goli 17. Yanga wanamaliza katika hatua awali ile preliminary stage mpaka hatua wanaingia hadi hatua makundi wakiwa na jumla ya goli 17. Walifunga dhidi ya Vital'O goli 10, wakafunga goli 7 dhidi ya CBE. Kwa maana Yanga ndio timu iliyoweka rekodi ikifunga magoli mengi katika hatua hizi za awali kuitafuta makundi. Kwa maana ndio timu ilifunga magoli mengi zaidi, goli 17, huku akiwa hawajaruhusu goli lolote kambani.
Clean sheet.
Kwa maana kwamba wao wakiwa na clean sheet na goli zao 17, wakiondoka na mzigo wa mama.
Ndio.
Young Africans wamejikusanyia milioni 85, kwa maana milioni 50 katika mechi dhidi ya Vital'O walizisomba wakaweka kwenye pocket wakaja wakazibeba zile milioni 35.
Na tano. Ndio.
Mambo hayo, hao Young Africans wanaendelea kudhihirisha kwamba awamu hii wako vizuri. Wanamtaka Mamelodi Sundowns. Baadaye tutakuja kuangalia poti yao, wachambuzi watakuja. Yanga wana uwezekano wa kukutana na nani? Tutakuja kuangalia, lakini Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, anasema wao wanamtaka Mamelodi Sundowns awamu hii.
Lakini baada ya kutolewa kwa Petro de Luanda ya Angola, tunaona Yanga wanakwenda udumbukia katika plot B, na hii itawapunguzia wale vigogo katika kundi lake.
Yes. Kwa sababu sasa
Kutokuwa na vigogo wengi kama msimu uliopita, Ahly ndani, Belouizdad pamoja na yeye. Na maana ukienda plot B, maana yake utakuwa na kigogo mmoja ambaye ni muongoza kundi wa plot A, na utakuwa na mwingine wa plot C na plot D, ambao hawa
Kwa sababu ukiangalia kwenye poti ya Yanga bwana, wako kwenye pot 2 wako na CR Belouizdad.
ni mchekea mchekea. Plot B.
Wako kwenye yes, pot B.
TP Mazembe amekwenda plot A kwa sababu ya nafasi ya Petro de Luanda ya Angola ambayo wenyewe ametoka.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia zile alama katika zile timu 10, TP Mazembe ndiye anayefuatia pale.
Yeah.
Kwa hiyo anaingia plot A kwa mgongo huo wa Petro de Luanda kutolewa, na Yanga moja kwa moja inamwezesha kutoka plot C kwenda plot B kwa sababu ya point.
Yeah. Ndio. Yaani Yanga wameanza kusogea sababu walikuwaga huko mbali. Sasa hivi wameshaingia pot 2, wanakaribia kwenda pot 1. Sasa awamu hii kwenye pot B wako na CR Belouizdad, Raja Casablanca na Pyramids kwenye pot yao hiyo. Wakati ile pot A yuko Al Ahly Esperance Sportive, TP Mazembe pamoja na Mamelodi Sundowns. Wakati kwenye poti C wako Orlando Pirates, Al Hilal Omdurman, Ogi Sagrada, lakini pia AS FAR Rabat. Wakati pot D yuko MC Alger, Joliba FC, Maniema Union, Stade d'Abidjan. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Yanga sasa wanakutana na vitu. Unaelewa vizuri eh?
Ndio, lakini ukiangalia plot C na plot D, David Pascal sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Kuna Orlando, kuna Al Hilal, kuna Hawa Sagrada, kuna AS FAR Rabat.
Sio kinyonge.
Lakini pia kuna MC Alger plot D hiyo, kuna Hawa Duba, kuna Maniema na kuna Stade d'Abidjan ya Cote d'Ivoire
Kwa hapo hapo ukiangalia Young Africans kwa haraka haraka, ana hatihati ya kukutana na Mamelodi, Ahly,
na Esperance de Tunis.
Esperance De Tunis au TP Mazembe.
Au TP Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi.
Kwa hiyo Mamelodi waliomtaka pia yumo katika watu ambao wanaweza kukutana na Yanga Afrika. Wametinga bwana Kibabe hao hapo. Lakini cha kusisitiza kidogo kwa sekunde mbili kwa Yanga, Yanga ameonyesha kwamba Kagoma anaendelea kuaminiwa na akafanya kazi yake vizuri sana.
Ndio.
Amezima kweli kweli katika eneo lake la kiungo jana, amemwaga sana jasho ingawa baadaye aliumia, lakini unamuona Dibra Fernandes kazi aliyoifanya pia pale katikati ya uwanja. Maana sahihi na maana halisi ya mchezaji kuifia timu ndo ile ya Yusuf Kagoma na Dibra Fernandes Mavambo. Hawa watu wanapambana kwa ajili ya Simba, wanapambana kwa ajili ya kutengeneza rekodi mpya. Nilipenda kitu tuliongea hapa kabla ya mechi, tukasema kocha inabidi amwanzishe Balua nje na Mutale.
Ndio.
Lakini
Na hicho ndicho nilikuwa nataka nikwambie David Pasco, kwamba barua ilimfikia Balua na amekujibu.
amenijibu Balua kwa sababu aliwekwa nje kwa ajili ya kwenda kujirekebisha.
Ndio.
Maneno haya yanafika, wanasikiliza sasa hivi. Wanasikiliza Friji Bovu sasa hivi. Lakini unaona alianzishwa bench, baadaye anakuja kuingia akafanya balaa, anatoka mbali kweli kweli. Wao wako watatu kwa mmoja, 3 against 1. Akiangalia pembeni Ateba huyo hapa anachungulia, afu ni yeye tu aweke yule mpira. Akaona hamba naweza kufunga, akamtikisa kipa akaweka mpira kambani. Asingefunga watu wangelalaumu kweli kweli.
Kabisa, kwa sababu walikuwa kuna wenzako wawili hapa, unaweza kupiga pass ukachagua wapi upeleke.
Ateba yuko hapa kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Jana Balua amekuja akaprove, akaonyesha watu kwamba yes, inatakiwa kuwa hivi, na ukiwekwa benchi unatakiwa uonyeshe kweli kweli. Unaona Kibu Dennis jana amepewa nafasi ya kwanza. Tuliongea hapa tukasema inabidi Kibu aanze kuaminiwa. Ameonyesha kazi yake na ameanza kurejea Norway, ameanza kufanya balaa zito. Jana alikuwa na determination, anakimbia katikati ya watu, anapita, anapigwa kiatu, inatokea foul, free kick ndio hizo. Yan Chalea huwa anapoteza ubora sana kupiga free kick zake zile. Lakini goli alilofunga Kibu Dennis ni goli la viwango kweli kweli. Goli ambalo lilienda kuanza kuwapa Simba matumaini. Kumbuka walifungwa, walitanguliwa, wao wanakuja kusawazisha, na mara baada ya hapo linafungwa goli lingine la kataliwa, ndio hapo Edwin Balua anakuja na maliza mchezo. Kwa kwangu mimi naweza nikasema Simba wamekuwa bora kwenye siku bora na wameonyesha ubora wao, wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha ukomavu wao. Haijalishi kwamba ni wachezaji wa aina gani wapo, je, wanajenga timu au hawajengi, lakini mwisho wa siku wanashinda kwenye mechi ngumu kama ile Al Ahly Tripoli.
Mzee wa Friji Bovu aliwahi kuzungumza hapa siku moja, ulisema kwamba moja katika mchezo wa kwanza ule zidi wa kule ugenini, ulisema kwamba kuna kitu wachezaji wa Simba wanakikosa ni ule uzoefu wa michuano.
Ndio.
Jana pia ulikiona katika dakika za mwanzo, ugeni ugeni ule.
Yes, niliona ugeni upo kwa sababu kwanza ni ile crowd ya mashabiki ile. Crowd ya mashabiki, ile crowd tu inawavuruga kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kuangalia wachezaji wengi hawajazoea ile atmosphere ya Simba pale. Watu wametoka kule Mutondo, huyo Dibra Fernandes. Lakini Dibra kama vile alikuwepo Simba. Yan Chale Ahoua ametoka Stella Abidjan, kina ukijaribu kuangalia utamuona kina Okejepha Rivers, ingawa Rivers wameshacheza cheza, lakini hawana hii crowd ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Angalia mbele pale utamuona Ateba walau amepata hizo heka heka, ametoka Usma Alja kule, amekutana na hiyo heka heka. Unaelewa? Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wengi bado hajakutana. Hata huyo Kagoma ametoka Geita, amecheza Singida, huko kote alikuwa anacheza timu za kawaida, sio za chini hapa mid table. Amefika Simba ambao pia ina ile crowd ya mashabiki. Kwanza cha kwanza kinachoingiza hofu au inawapa hofu ni kwamba mashabiki wale watatuonaje, ile heka heka za mashabiki jukwaani, mpaka huja kuzoea ile hali ilikuwa inabidi ichukue muda, lakini asilimia kubwa pia walishaionja hiyo, kwa sababu walicheza na Yanga walipata mashabiki wengi, wakacheza na APR wakapata mashabiki wengi, lakini hii ni michuano ya kombe la shirikisho Afrika, alafu wanacheza na Al Ahly Tripoli ambao wanafahamu uzani wao pia ni mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna hofu mbili kwamba kuna mashabiki tutawaambia nini, wanahitaji tusonge mbele, tusiwadondoshe. Kwa sababu Simba kudondokea hatua makundi tutaizalilisha na tutajizalilisha wenyewe. Alafu pili tunacheza na timu ya aina gani? Kwa hiyo ubaridi lazima uwepo. Lakini mwisho wa siku walikuja wakaonyesha ubora wao. Kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza kweli walikuwa wanacheza wanajitafuta. Mara baada ya kufungwa ndo wakarudi mchezoni, Ukaona balaa alilofanya. Kwa hiyo kwangu mimi naweza sema Simba ni ile ile na inafanya ubora wake. Ateba,
Leonel Ateba, ndio,
maana halisi ya namba 9 center forward, Lionel Christian Ateba, what a player. Mchezaji ambaye anajua kutumia nafasi, ana maguvu kweli kweli, anaweza kaondoka na wachezaji hata wawili, mabeki wawili na akawavuruga, akafunga. Goli alilolifunga ilikuwa goli zuri kweli kweli. Kwa mshambuliaji ambaye ni nyanya hawezi kufanya vitu kama vile. Yaani mshambuliaji laini laini.
Na ule ulikuwa ni mpira ambao umepigwa back pass na mchezaji wa Tripoli,
Yes. Lakini mwamba yuko na beki bado akafunga goli. Mpaka sasa hivi linaulizwa goli lake lile la pili alilofunga, mpaka akavua shati.
limekuwa gumzo, ni goli au sio goli?
Imekuwa gumzo, iko wapi lile goli?
Watu wanajiuliza ni offside ama ilikuwa ni nini?
Naona uliza pia. Na wewe pia unauliza wewe.
Tunauliza kwako mzee wa friji bovu.
Jana wakati ile goli linaenda kufungwa, unaelewa?
Ndio,
Mimi mwenyewe nilikuwa naona tayari lile ni goli. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kabla mpira hujapigwa, tayari mwamuzi alikuwa ameshajiandaa kuangalia lolote litakalotokea. Yaani mwamuzi alikuwa anajua hii kati hii. Unaelewa?
ndio,
Lakini wakati mpira unapigwa walikuwa onside, na ndio nimeshasema kwamba watu watakuja hapa kuleta uchambuzi ulioshiba, kwa sababu Jean Charles Ahoua wakati mpira unatupwa na Dibra Fernandez Mavambo, yeye alionekana amezidi bega. Ile bega lake la kulia lile lilikuwa limezidi, sio? Wakati umetupwa kwake, na offside imeanza kutafsiriwa kwa Jean Charles Ahoua, sio Ateba. Kwa mpira ulivyotupwa alikuwa anaona vizuri ni line 1 ambaye yeye tayari alikuwa anautazama mstari vizuri wa mabeki, lakini pia wa opponent ambaye ndio Jean Charles Ahoua kutokea Simba. Kwa wakati mpira unatupwa na Dibra Fernandez, bonge moja la pasi, tayari Jean Charles Ahoua alikuwa katika eneo la kuotea, kwa maana alikuwa ameshazidi bega lote, sawa. Wakati Ateba anakuja, Ateba alikuwa onside kabisa. Ateba yeye ndo alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Jean Charles Ahoua akampasia pasi, Ateba akafunga goli. Lakini lazima umsifie line 1, yeye alisimama kwenye msimamo wake kwamba hii ni offside. Offside haijatafsiriwa kwa Ateba, bali ilitafsiriwa kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni clear offside ambayo sio rahisi kuingamua kwa jicho lako la haraka haraka na jicho la kishabiki. Sio haraka sana kuweza kulingamua.
kutokana na kasi ya move iliyokuwa,
Yes, huwezi. Yaani hata mimi mara baada ya kurudia mara mbili mara tatu ndio nikaiona hiyo. Lakini mimi ndiye hadi nilikuwa miongoni mwa watu niliokuwa nasema waamuzi wamepepesa hapa. Unaelewa vizuri? Lakini ukijaribu kupitia vizuri marejeo na ukaangalia mstari namna ambavyo ulikuwa, utaona. Thierry Manzi, huyu ni kitasa cha mpingo kweli kweli. Nyota huyu ambaye pia acheza zamani kutokea Rwanda huko, alikuwa afanya kazi yake. Yeye alikuwa katika eneo ambalo alishamwacha Jean Charles Ahoua aotee, na tayari walishajua kabisa mwamba kaotea huyu. Walichokuwa wanasubiria ni maamuzi ya line 1 itakuwaje. Kwa hiyo aliotea ni Jean Charles Ahoua, sio Lionel Christian Ateba.
na kama singekuwa busara za mwamuzi, TL Manzi jana alikuwa anastahili kadi nyekundu,
Amefanya makosa na amefanya rafu, amecheza rafu nyingi sana. Naelewa vizuri kati
alikuwa anastahili kadi nyekundu siku ya jana.
ya kabisa kabisa. Kwa hiyo Simba wamefanya kazi yao vizuri na wanaendelea kuonyesha ukubwa wao na ukomavu wao katika michuano hii, kwa sababu nakumbuka Nkana waliwafunga Simba goli moja na Walter Bwalya alifunga goli. Baada ya hapo Jonas Mkude akarudi, baadaye Meddie Kagere, alafu Clatous Chama akafunga jioni. Yaani ni copy and paste ile ya Nkana Devils. Unaelewa?
Ndio,
Tofauti tu ni kwamba Simba na Al Ahly Tripoli walitoka suluhu kule Libya, lakini Nkana Devils na Simba kule Kitwe Zambia, Nkana walishinda goli 2-1. Kwa hiyo wamekuja kwa Mkapa na wakatangulia, wakawa na aggregate 3-1. Mnyama alichokifanya akafanya balaa zito kweli kweli. Unaelewa eh?
ndio,
Akafanya balaa zito kweli kweli, akaja akasawazisha Mkude, Kagere pamoja na Chuma Mwamba wa Lusaka bao la kisigino. Kwa hiyo mnyama anaendelea kudhihirisha kwamba kwenye michuano hii ni mkubwa na hataki kuwa mdogo, anataka kuendelea kuwa mkubwa, anataka kuendelea kufika mbali zaidi. Amechukua milioni 15 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na jana zilikabidhiwa katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba na Yanga zinaendelea kuwakilisha nchi katika michuano hii ya kimataifa, na tunaendelea kufurahia kwa sababu tunaona ubora, lakini lazima credit kubwa iende kwa kocha Fadlu Davids. Amechukua timu ndani ya muda mfupi sana, ameweka mbinu zake, wachezaji wameclick, amewalisha wachezaji sumu, wachezaji wamekuwa wakali, wamekuwa pilipili, kila mchezaji anautaka mchezo. Yaani wachezaji wamekuwa wa moto kweli kweli, kama wamekula wamechachuka kweli kweli.
Wamechachuka
Yaani wachezaji wameshaambiwa tunataka Simba mpya. Unaona hilo balaa. Kwa hiyo mwisho wa siku hii Simba imepata eneo, maeneo yote yamekamilika. Save aliyoifanya ya mwisho
dakika za 88 hivi kuelekea na 9,
Musa Kamara.
wakati Simba ikiwa mbele kwa magoli 2-1, na kama lingelikuwa ni goli huenda lingewavunja maini wachezaji.
Naomba hapa nifumbe macho wakati nikiwa naongea.
Ndiyo,
Alichokifanya Musa Pinpin Camara ananikumbusha Gianluigi Donnarumma. Angefanya hivyo katika World Cup, lakini pia anakumbusha Gianluigi Buffon au Gigi Buffon. Zile save zile huzifanyi kama una mazoezi. Nisikilize kwa makini, nimefumba macho hapa.
ndiyo,
Yaani zile save aliyoifanya ya mwisho Pinpin Musa Kamara huwezi kufanya kama una mazoezi, kama hujashiba kwenye mazoezi, kwa sababu lazima utategua nyonga.
Na ile ukitaka kuruka unaaga.